Kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo klabu itapata mafanikio. Kocha amezungumzia swala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia swala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Maji wake hivi sio kwa faida yenu. Kocha amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wa wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya tebo. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merrikh, Vita of course na Ahli ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja. Clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini?
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo nimeongezea mimi insha Allah. Haya. Labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa. Tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period. Taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi, na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayo Katon.
Yeah. Rayon Sport.
Rayon Sports pale Rwanda. Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anifundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Nadhani na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.